Afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya kusambaza maji huko, Christabel Ashiano, amesema kampuni yake imepata hasara kubwa kutokana na mbinu zilizotumiwa na baadhi ya wakazi kuiba maji.
Kuiba maji ni hatia, but kwa sababu tunataka kukabiliana na hiyo changamoto, tunapeana amnesty kwa hao watu ambao wako na illegal connections.
Pia ameonya dhidi ya kupasuliwa kwa mifereji ya kusafirishia maji, jambo linalogharimu sana kampuni yake, akiongeza kuwa wako tayari kuhakikisha kuwa kila mmoja anapata maji bila matatizo.
As long as customers wenyewe wakuje wajitambulishe, tuende tu regularize hizo illegals na wapate kupata maji sawasawa.
Amewashauri wale ambao wameunganisha maji kwa njia haramu kufika kwa kampuni hiyo ili kuainisha utaratibu wa kupata maji kwa njia halali. Ameonya kuwa yeyote atakayekosa kufuata utaratibu uliowekwa atachukuliwa hatua za kisheria.
So customers wenye wako na hizi illegal connections wenye watajitokeza in between leo na end month, hatutawa penalize hizo penalties ambazo nimetaja, wakuje ili tuweze to regularize hizo illegal.